Ndio ukiangalia kitabu cha Marko, kitabu cha Marko, Marko 12 mstari wake ni wa 30. Marko 12:30. Haya ni maneno ambayo yanatoka kwa kinywa cha Yesu. Mpende Mwenyezi Mungu, mpende Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote. Mpende Mwenyezi Mungu, Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote. Ukijichunguza mpendwa, je, hivi ndio unampenda Mungu wako? Ni nini unapenda sana kwa maisha haya? Maisha ya ubatili, maisha ambayo ukipima kila mwanadamu duniani anaishi chini ya masaa 3. Mungu anasema siku moja, Mungu anasema siku moja. Siku moja kwa Mungu ni kama miaka 1000. Siku moja kwa Mungu ni kama miaka 1000. Na hakuna mtu duniani ameishi miaka 1000. Ukizidi kushuka sana na hesabu hiyo, utakuta mwanadamu amewekewa kama miaka 100 tu na 25 na chini yake 70 ama 80. Kila mwanadamu anaishi chini, kila mwanadamu anaishi chini ya masaa 3. Ukiangalia sana utaona hata ni masaa 2 na kwa sababu siku moja kwa Mungu, siku moja ni kama miaka 1000. Na kwa sababu huwezi ishi miaka 1000, ukiweka siku nusu ambapo ni masaa 12, hiyo ni siku nusu. Siku moja ni masaa 24. 1000 uwezo. Weka siku nusu masaa 12, weka 500, bado huwezi ishi miaka 500. Shuka tena chini ya 500 ni 250, bado huwezi kuishi miaka ya 250. Ina maana mimi na tunaishi chini ya maisha 70 ama 80. Zaburi 90 mstari wake ni wa 10. Maisha yangu na yako chini ya kuishi ni 70 ama tukiwa na nguvu 80. Je, katika hii miaka kidogo, na si lazima umalize, si lazima nimalize. Kwa hii miaka kidogo umempenda Mungu na moyo wako wote? Unampenda Mungu na akili yako yote? Unampenda Bwana Mungu wako na moyo wako wote na nafsi yako yote? Ni nini unapenda zaidi? Mungu anataka ujichunguze. Mungu anataka nijichunguze. Nini nagonga kwa akili yako sahihi? Unaishi maisha gani? Naishi maisha machafu. Yesu anasema katika kitabu cha Yohana 14:15, mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Amri za Mungu ni zile zile za Yesu Kristo. Je, wewe unazini? Unapenda zinaa zaidi ya Mungu? Unaangalia pornografia kwa maisha madogo machache, maisha chini chini ya masaa 3. Wafanya nini nayo maisha? Waiba, hautii wazazi, wewe ni mtukanaji, haujali, unaenda kwa waganga, una miungu mingine, unamdanganya mke wako, unamdanganya mume wako, unalala na wasichana, unalala na malaya, kwa simu umejaza uchafu, pornografia, wajificha kwa chumba cha siri, unafanya kitu inaitwa masturbation, punyeto. Alafu unatoka unasema mimi nampenda Mungu. Mdomo wako unakiri unampenda, lakini moyo uko mbali, umpendi Mungu na moyo wako wote. Kumpenda Mungu Ni kugeuka kutoka kwa uovu na kuchukia. Hayo ndio maisha Mungu amekuitia, maisha ya kuchukia dhambi. Pendwa, Mungu anataka toba. Kitabu tumesoma ni Marko 12 mstari wake ni wa 30. Yesu ananiambia, anakuambia mpende Mwenyezi Mungu Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Kumpenda Mungu inamaanisha nini? Waraka wa kwanza wa Yohana 3, waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 2 na 3. Kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake. Kumpenda Mungu ni kuzitii amri zake. Usiwe na miungu mingine. Kutoka 20 mstari wa 3. Usiwe na miungu mingine. Usifanye sanamu ya kuchongwa. Unaenda kwa waganga, una miungu mingine. Miungu inaitwa pesa, miungu inaitwa Facebook, miungu inaitwa TV, miungu inaitwa World Cup. Kile kitu ambacho unakipenda zaidi ya Mungu kinakuwa muumba wako. Mungu anataka toba. Unachukua dakika ngapi kuangalia mpira? Unachukua masaa mangapi kusoma neno? Unachukua masaa mangapi kuishi maisha yako kila siku? Unachukua masaa mangapi kwa Biblia? Pendwa, hiyo ni sanamu. Mungu anataka uvunje hizo sanamu, umpende kwa moyo wako wote. Kile kitu ambacho unatumia muda mwingi, kile kitu ambacho unatumia muda mwingi ndio unakipenda na moyo wako wote. Watu wengine movie, napenda movie kwa Biblia hata dakika moja. Watu wengine kazi zao, kazi zako, kazi yako imekuwa sanamu. Kuanzia Monday mpaka Monday uko kazini, hauna sabato, hauna sabato. Hiyo kazi yako imekuwa Mungu. Usiwe na sanamu. Ni kitu gani unakipenda na moyo wako wote na nguvu zako zote kando na Mungu inakuwa sanamu? Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Unaapa bure, unataja jina la Mungu ukiendelea kuishi kwa maovu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, unalitaja bure. Wewe ni yule mtu ambaye unaapa kwa uongo, hauna hofu ya Mungu. Mungu anakuambia utubu, utubu. Kutoka 20 mstari wake ni wa 8. Ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Kumpenda Mungu na moyo wako wote ni kuziweka amri zake. Uko na Sabato, unaitii amri ya Bwana. Kutoka 20 mstari wa 12, waheshimu wazazi wako, waheshimu wazazi wako. Unawaheshimu wazazi, wazazi wa kiroho, wazazi wa kimwili, unawaheshimu. Ama wewe ni yule mpumbavu jeuri? Wewe ni yule mpumbavu jeuri. Hauheshimu wachungaji wanaokulea, hauheshimu wazazi waliokuzaa. Wewe ni huyo mpumbavu jeuri. Mungu anataka toba. Upumbavu na ujeuri hautakupeleka mahali. Ukiwekwa kwa kaburi, ujeuri wako umekwisha. Usingoje ifikie hapo. Kutoka 20:13, Mungu anasema usiue, usiue. Kuchukia ni kuua. Ukimchukia mtu umemuua. Watu wangapi umewachukia kwa moyo? Waraka wa kwanza wa Yohana 3:15, ukimchukia yoyote amchukia ndugu yake ni muuaji. Watu wangapi umewachukia kwa moyo? Wangapi umewachukia kwa moyo, umewaua? Mimba ngapi umetoa wewe? Mimba ngapi umetoa? Umeua. Hawa watoto wako mbinguni wanakungoja. Masturbation ni uuaji.
Mwanzo 38 mstari wa 9 na 10. Masturbation na kutumia mipira ya kujamiana ni uaji. Mipira ya kondo ni uaji. Wewe ndio shabiki wa hiyo. Mungu anakuambia tubu haraka. Kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake. Wewe ni mtu ambaye unatumia ma family planning. Family planning unazuia Mungu asiumbe watoto kwa tumbo lako wewe. Ondoka kwa ujinga huo. Huo ni ukafiri. Mungu anasema nendeni mkajaze dunia. Mungu anataka aumbe watoto ndani ya ndoa takatifu. Ondoka kwa ukafiri. Kuna mtu alifanya family planning katika Genesis, katika Mwanzo. Mungu alimua Mwanzo 38 mstari wa 9 na 10, anaitwa Onani. Mungu alimuua. Mungu anataka toba, toba na imani kwa Yesu Kristo, toba na imani kwa Yesu Kristo. Amri ya 7 Kutoka 20:14, Mungu anasema usizini, usizini. Mtu yote ambaye anazini ni malaya. Usizini. Kumpenda Mungu na moyo wako wote, akili yako yote na nguvu zako zote, hautazini. Usizini. Wanawake wengi wanapenda zinaa, wanaume wengi wanapenda zinaa kama mambwa. Tumekuwa kama mbwa. Zinaa. Mimi nilitubu, mpumbavu wewe, Mungu akusamehe. Pepo mchafu wewe. Nilikuwa huko, Mungu alinitoa. Jichunguze. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Usizini. Kuangalia pornografia ni kuzini. Kuangalia mwanamume na mwanamke na kumtamani kwa moyo ni kuzini. Mathayo 5 mstari wa 27 na 28. Yoyote amtazamie mwanamke kwa lengo la kumtamani amezini naye kwa moyo wake. Mungu anasema usizini. Unaangalia pornografia, Mungu anakuambia usizini. Hakuna jicho linaloangalia pornografia. Wanawake na wanaume wako uchi. Mungu akuruhusu uende paradiso. Pia venye unavaa, unaweka kifua chako nje. Nani amekwambia nataka kunyonya? Wewe, nani amekwambia nataka kunyonya? Finika, jistiri kifua chako. Mungu anataka toba. Mwanaume ama mwanamke, finika kifua chako, jistiri, jiheshimu wewe, wewe mtu mzima wewe. Mungu anataka toba, jiheshimu, usizini. Kuna mavazi unaweza vaa wanaume wakazini na wewe kwa moyo. Utatoa hesabu ya nafsi hizo, utatoa hesabu ya nafsi hizo. Mungu anataka toba na imani kwa Yesu Kristo, toba na imani kwa Yesu Kristo, toba na imani kwa Yesu Kristo. Usiibe, usiibe. Mungu anakuonya kumpenda Mungu na moyo wako wote, akili zako zote, nguvu zako zote ni kutokuiba. Usiibe. Wewe ni mwaminifu kazini ama unamwibia tajiri yako? Mungu anakuambia usiibe. Unamwibia Mungu siku zake, unamwibia Mungu fungu lake. Mungu anakuambia usiibe. Usishuhudie uongo, usishuhudie uongo. Watu wengi wanapenda kudanganya hata kwa simu. Mungu anakuandikia uovu, Mungu anakuandikia uovu. Mungu anakuambia usidanganye, usidanganye. Haijalishi ni kwa simu, haijalishi ni popote pale, usidanganye. Kumpenda Mungu na moyo wako wote na akili zako zote ni kuzitii amri zake. Usitamani, usimtamani mke wa jirani yako. Mungu anakuambia usitamani. Mathayo 4:17, ya kila mwanadamu ni mvunjaji wa amri, kila mwanadamu ni mvunjaji wa amri. Ndio maana Yesu alitumwa.
Hizo amri zote tumezivunja. Yesu alitumwa, na Yesu akianza kuhubiri anakwambia utubu, ukiri makosa yako na uachane nayo na umwamini, deni hilo lilipwe. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, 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 kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu anakwambia tubu uvunjaji wa amri, tubu dhambi ya Adamu, alafu amini damu yake. Yesu alimwaga damu. Mathayo 26:28, uiamini damu yake. Hii ndio damu ya agano, hii ndio damu ya agano imwagikayo kwa wengi, imwagikayo kwa wengi kwa ondoleo la dhambi, kwa ondoleo la dhambi. Mungu anataka toba na imani.